Ambayo tunaendelea nayo, Enigma of Divine Revelation, na mara ya kwanza tulikuwa tumeshaanza. Bwana asifiwe. Tulikuwa tumeshaanza hiyo series, tayari ipo YouTube, unaweza ukafika kule ukaisikiliza. Leo tutaendelea na last time ambapo tulikuwa tunajifunza, we are laying a foundation, na leo tutaendelea ku lay foundation kwa sababu tutakuwa bado hatujaanza kufanya interpretation ya vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na divinity. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo last time ambayo tulikuwa tuna lay foundation, na leo nitaendelea ku lay foundation kwa ajili tu ya kuiandaa fikra ili uweze kuelewa kitu gani tunazungumzia, na tutakapokuwa tunaendelea mbele zaidi, natamani tuendelee kuwa na kiu ya kuendelea kutafuta kitu ambacho tutakuwa tunaendelea kukifanyia interpretation. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Enigma of the Divine Revelation, iliongelea swala la enigma last time, nikasema enigma au secret au mystery, lakini nikasema enigma na mystery ndo inaleta neno halisi ambalo tunalitafuta hapa. Secret inaweza isilete maana halisi sana, lakini enigma au mystery ndo itakuletea sura ya kitu ambacho tunakifundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukapitia vitu vingi sana, na leo tutaanzia First Timothy. First Timothy ndo tutaanzia leo. Tutaanzia leo First Timothy. Leo nimetembea na Biblia ya Kiingereza, najua mnazo za Kiswahili huku, si ndivyo watumishi? Nimefanya hivi kwa ajili ya kupata lugha nzuri hapa ya kusema. Hallelujah. So let us be ready. I'm going to start now. Timothy, First Timothy 3:16. First Timothy 3:16. And without controversy, great is the mystery of godliness. And without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifested in flesh, justified in spirit, seen of angels, preached unto Gentiles, believed on in the world, received up into glory. Now, kipengele kile cha kwanza cha hiyo sura ya 3 mstari wa 16, and without controversy, great is the mystery of godliness. Now, we are going to start from there. Without controversy, bila mabishano, bila chenga, bila politics, bila siasa, without controversy, yani hahitaji argument. Great is the mystery of godliness. Sasa pale kwenye godliness, anasoma Biblia ya Kiswahili imeandikwa siri ya uungu, si ndivyo watumishi wa Mungu? Imeandikwa siri ya uungu. Sasa divine and godliness ni vitu ambavyo vinafuatana kwa sababu vyote vinaelezea karakta ya uungu. Sawa eh? Kwa anasema without controversy, hahitaji argument. As long as tunakuwa tunaongelea swala la uungu, we don't have an argument. That is a great enigma. That is a great mystery. Bwana Yesu asifiwe. Without controversy, great is the mystery of godliness. Bila huo hujui. Lakini as long as tunaongelea swala la uungu na Mungu kufunuliwa duniani, we are speaking about a great mystery. Tunaongelea kwa habari ya siri kuu. Ndio maana Paulo anasema bila mabishano, siri ya uungu ni kuu. Siri ya uungu ni kuu. Greater is the mystery of godliness. So you can say, without controversy, greater is the mystery of the divine. Because I was anasema the enigma of the divine revelation. Maana yake siri iliyopo katika ufunuo wa uungu. Na last time nilipofundisha nikasema Mungu ni mmoja, Lakini watu wanaomwamini Mungu hawana fikra moja kwa Mungu yule yule ambao wanamwabudu. Mungu ni mmoja, lakini watu ambayo wanamtazama Mungu hawamtazami Mungu kama ni mmoja. Kuna usemi ambao unasemwa na wanafilosofia, wanasema God is one but the path to God are many. Mungu ni mmoja, lakini njia za kumfikia Mungu zipo. God is one but the path to God are many, which is not true for who believe in Christ Jesus. Kwa sababu Yesu anasema I am the way, the truth and the life. Mimi ndimi njia na kweli na uzima. So we have only one way to God, and that way is Jesus Christ. Lakini kwa ajili ya kufanya resolution ya perspective ya kuichambua enigma, wakasema sasa kwa sababu tunachanganyana, wewe una definition yako ya Mungu na wewe una definition yako ya Mungu, hebu ngoja tukubaliane kwamba Mungu ni mmoja, lakini njia za kwenda kwa Mungu ni, it is a lie, not true. Na ndio maana hakuna kila mtu na imani yake. That's why we are sent on the world so that we can introduce the face of Christ Jesus. Sasa hivi kwenye kizazi chetu tunasema kila mtu na imani, Mungu ni mmoja, kila mtu na imani yake. It is a lie. Manake msalaba wa Yesu hauna maana. Bwana Yesu asifiwe. God is one and the path to God is one, Jesus Christ. Without controversy, God was revealed in flesh, and that who was revealed in flesh is Jesus Christ. So without controversy, bila controversy, bila argument, haijalishi kwamba we have religions, haijalishi kwamba we have faith, haijalishi kwamba tunayo madhehebu mengi mengi. I will come to Christianity. We will interpret our doctrines because our doctrines can reveal Christ, or our doctrines can hide Christ. Fundisho linaweza likamfunua Mungu au fundisho linaweza lisimfunue Mungu. Ndio maana Biblia inasema akati Apolo anahubiri, alikuwa anahubiri habari za Yesu Kristo, lakini fundisho alilokuwa anahubiri lilipeleka watu katika ubatizo wa Yohana, watu wa Roho Mtakatifu. Paulo alipokuja akasema nyinyi ni ubatizo tulibatizwa. Wanasema sisi tulifundishwa na tulihubiriwa kwa habari za ubatizo wa Yohana. Biblia inasema Paulo akawafundisha kwa habari ya Injili ya Yesu Kristo, akawabandika na mikono, wakajazwa na Roho Mtakatifu. So the Spirit of God cannot come into your life if you have a wrong teaching about the Spirit of God. That's why when you come here, do not mess up with revelation. We train your mind to see right. When you miss to see accurately, you have missed God. Unapokosa kuona kwa accuracy, umemkosa Mungu, because God is revealed to you through knowledge. That's why we are dealing with the interpretation of God. We are dealing with the enigma, dealing with the mystery that is the divinity. Sasa Paulo anakuja anaongea, anasema what you're dealing with is not simple. Anasema without controversy, greater is the mystery of godness. Maanake anasema unapomhubiri Yesu Kristo, kama kweli you are preaching about Jesus Christ, the God who was made flesh, you are not preaching a simple thing. You cannot wake up and preach about him. You must be trained, because greater is the controversy. Greater the mystery without controversy. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu ambacho kinaleta controversy is nothing else than the misinterpretation of Jesus Christ. Why? Because it is the greater mystery. And we don't need to argue about that. It is a fact kwamba when we speak about divine nature, when we speak about the God being revealed in flesh, we are speaking about a greater mystery. Tunaongelea kwa habari ya siri kuu. Na kikawaida inatakiwa watu ambao wanamwamini Yesu wafundishwe, moja, kujua kwamba wanachokiamini ni siri kuu. Cha pili, wanatakiwa wafundishwe jinsi ya kuweza kuipambanua siri kuu. Cha tatu, wanatakiwa wafundishwe jinsi ya kuifundisha siri kuu. Cha nne, wanatakiwa wafundishwe jinsi ya kukua na kupartake in the divinity. Ndio maana Paulo anasema nisije nikahubiri baadaye nikaja kuwa mtu wa kukataliwa. Because you can teach people about Christ. If you are not trained to In the revelation, to grow in the secret, to grow in the mystery. Now, not because you did not preach about Christ. You did preach about Christ. Lakini to grow in Christ is another issue. Yesu asifiwe. So ukiangalia maisha ya Wakristo, it is a life of a very serious time, because they have a very short time, but they have a very huge task. That is knowing Christ. Dunia tu huijui. Wote hapa tunashangaa sasa hivi rocket zikigundua tunashangaa. Hivi hao jamaa wanatumia akili gani? Tunashangaa na science. But Christ is greater than those level za kutumia maiki na kutumia rocket na kwenda Mars. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Christ is greater than that. So kama hivi vitu vidogo vinatuyumbisha, maanake kuna sehemu we have not focused well. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. In Christianity we are taught to know Christ only in what we need from Christ. It is an error. We cannot know Christ from what we need. We know Christ from who we are. Because when you look at us, you see Christ. It is not me living, but Christ in me. And man was created in the image. So Christ is all that you need to know. Sasa to forsake life. No, no, don't forsake it. By the way, I hate this kwamba I don't know what happened, but it is not true kwamba ukiwa wa kiroho utakuwa maskini. It is a lie. Kwa sababu ukiwa wa kiroho you have the mentality of Christ unless there is an error in your growth. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuwe na shida, lakini as long as umemjua Kristo kweli, this is the wrong perspective. Na mbeleni nitakufundisha why, where prosperity gospel came and we missed a mark of preaching it rightly. Kwa sababu we saw prosperity in a wrong direction. We do not see it in scriptures. So Mungu anataka uone kwanza from the scripture, not from, kwa sababu what we are preaching is, angalia ambao waabudu Mungu wanafanikiwa, mbona sisi hatufanikiwi? That is a wrong perspective of being successful. Bwana Yesu asifiwe. Kama kweli you are spiritual, if truly you are spiritual, manake you must partake of all things ambavyo vipo. Kwa sababu ndivyo jinsi ilivyo. Katika Kristo vitu vyote vimeumbwa. So when you are in the mentality of Christ, you are not a fool. You are not poor minded. Yani wewe you know things. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So without controversy. Jamani, sasa hivi nitakuwa naongea mambo mengi mengi, alafu baadaye nitaanza kuteleza kidogo kidogo. Hapa I'm trying to open your mind so that you can see magepu magepu mengi tulionayo kwenye mystery of God. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So Paulo anatuambia Timotheo wa kwanza 3:16 anasema without controversy, haina kubishana, greater is the mystery of godliness. Unapotazama fundisho la kufunuliwa kwa Yesu Kristo, you are looking at something that is more complicated. Watu wanasema God is not complicated. God is complicated. He come to you in simplicity, but he is so complicated. God is very complicated. Very complicated. Kwa sababu mathematics is complicated, sio complicated. Am I talking? Bwana Yesu asifiwe. It is insane kwamba useme kwamba jamani, physics is complicated, but God who created what scientists discover is not complicated. No, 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 no. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. I understand kwamba wanadamu kutokana na fikra zetu tunaongezaga complication ya Mungu, lakini haimaanishi kwamba God is simple. There is no way you can live on earth. Hakuna namna unaweza kaishi and God can be clearly explained. No, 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 no. Because unapomwelewa Mungu unapokuwa duniani umuelewi Mungu, unamuelewa Mungu kwenye veil ya mwili. Ndio maana Yesu akavaa mwili. But he is not simple. He is totally complicated and we are messed up on that. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. A servant of God can pray so that healing can happen, maybe kwa mgongo, si ndivyo? Lakini ukimpeleka lole darasani mtakimbizana, it will be a complex issue. Si kama unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. The same uti wa mgongo unaweza, I can command For it to get healing right now. The same mgongo nikianza kufundishwa the revelation of it, because God has created it. Na ndo akaweka revelation. Nikianza kufundishwa in a manner of its interpretation, I'll be confused. This is very complex. Now, kama creation ya Mungu ni complex, unafikiri huyu Mungu ambaye tunamwabudu, he is so much complex. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Paulo anachosema, great is the mystery. Yaani unaweza kumwangalia kushoto ukaona kama umemuelewa, ukienda kulia unaona kama hivi kushoto nilielewa, unarudi kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kushoto utarudi kulia, hivi kumbe nimemuelewa Mungu kweli? Na maana tunaibuka with this kind of revelation, unasema God is, huwezi ukamjua wote, you can know God in fully. That's why Jesus was manifested. So don't usilete part of ignorance kama sehemu ya kujitetea kwamba you cannot know God completely. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunaendeleza mambo ya madhehebu? Kwa sababu tunasema kila sehemu Mungu amejifunua kivyake. Ni kweli Mungu anajifunua kivyake katika kila sehemu, lakini hajifunuagi with the shortage, with an error of revelation. Anajifunua kwenda kwenye fullness ya revelation. Kwa hiyo kama anajifunua kwako leo, akaja akajifunua kwako miaka 100 baadaye, hajifunui tofauti na alivyojifunua kwake huyu miaka 100 iliyopita. Anajifunua kwenye fullness ya alivyojifunua kwa huyu. Kwa kama akijifunua 20%, we expect 90%. Lakini hatutegemei 20% ni total error. Alafu huyu anakuja baada ya miaka 100 anaanza kuicollect error ya miaka 100 iliyopita. That is an error. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunabaki kwenye madhehebu, tunabaki kwenye mitazamo because tunajaribu kutetea vitu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajulikani. You can know God in fully. Ndio maana Jesus is the fullness of God bodily. Si unanielewa? He is not the partial revelation of God. He is the full revelation of God. Hallelujah. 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 If you have not learned how to discern the doctrine of your church or your religion, there is something wrong with you. Bwana Yesu asifiwe. And we cannot go kama we don't discern where we worship. Manake usipo question your faith, hata revelation huwezi ukapata. Usipo question your faith, you cannot find the revelation of your faith. You have to question your faith so that you can find the revelation of your faith. But in Christianity, we don't question belief. We believe, we question. That is the difference. Sawa, watumishi wa Mungu. We don't believe to question. No, no, no. We don't question to believe. Yani imani yetu katika Kristo. Nilikufundisha kitu last time. Nikasema hivi, imani katika Kristo Yesu haizaliwi kwa sababu umewin argument. Imani katika Kristo Yesu haizaliwi kwa sababu umeshinda hoja. Lakini imani katika Kristo Yesu inazaliwa kwa sababu ya conviction ya Roho Mtakatifu kwenye moyo. Without the conviction of the Holy Spirit in heart, tuna wasi wa injili, hatui na watu wenye imani katika Yesu Kristo. Tunaelewana, mtumishi wa Mungu? Na ndio maana our faith, we stay in Christ and we question Christ. You have to question Christ. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani nakutia moyo. Yaani mbane Yesu. Usipombana Yesu utapotea. I tell you the truth. Mbane Yesu, mbane kwamba mzee subiri kwanza. Wewe ni Mungu. Hivi unafikiri it was easy? Mimi nije hapa, tunasoma wote UD pale, nimemaliza degree. Nipo hapa nakuja nasema you have to eat my flesh and you have to drink my blood. Simuona tunacheka? Nakuja nawaambia without me you cannot see God. Alafu nikitoka hapo naelekea Coco Beach pale kuogelea. Alafu nikitoka hapo kwanza Coco Beach mbali, nikitoka hapo nashuka hapo chini naenda kupiga juisi. Utaniangalia mara mbili, right? See, is this guy serious really? Why? Kwa sababu it's something that needs revelation. Kwa hiyo sifikiri kwamba watu waliomkataa Yesu they were fools. No, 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 no. They were standing with the truth. Wewe dogo tunakujua umezaliwa na Mariamu. Mama yako tunamjua, baba yako tunamjua ni seremala. Dogo na wewe ulikuwa unafanya kazi ya useremala. Sasa hivi unaanza huduma.
Unajifanya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Si, ni tofauti. Kwa mfano, just imagine kwamba tungekuwa tunakaa na Yesu tuna namna hii. Unafikiri ndio maana Biblia inasema Yesu kuna sema alikuwa anatabiri kwa habari ya kifo chake. Anasema tabidi niende msalabani. Simple like that. Kwa hiyo sisi hapa tupo kwenye kama watu wa kwenye kusema jamani, namshukuru Bwana, Mungu amenituma, kazi nimeimaliza. Na kesho nitakuwa nakufa, na nitakapokufa nitakuwa nimesababisha salvation ya kwenu. Anainuka coordinator. Sasa hapo tushangaa ukiambia hivyo we love one another, tunajua tunasaidiana kwenye huduma, kwa watu wengine watasononeka. Watu wengine watasema jamaa vipi, kwa nini ajiombea kufa? Kwa sababu mwanadamu anaogopa kufa. Si ndivyo watumishi wa Mungu? Tulisema don't fear death, right? Nishafundisha kwenye Rebirth nikasema don't fear death but know death. When you fear death, kuona mji mtakatifu ni ngumu kwa sababu waoga hawataingia Yerusalemu mpya. That's another topic. Bwana Yesu asifiwe. Lakini waoga wote hawataingia katika mji mpya. If you fear death, and that is very serious. If you fear death, you cannot enter into New Jerusalem, kwa sababu New Jerusalem wanaoingia ni watu ambao they are strong more than death, kwa sababu tulikaa katika hali ya utumwa kabla ya kuja Kristo kwa kukaa chini ya hofu ya mauti. So when Jesus has come, anatuchukua kutoka chini ya hofu ya mauti. So when you fear death right now and when you know how you die, you are in danger. When you don't know how, when you don't know how you what? Biblia inasema na Kristo aliposhuka akatoka na funguo zenye mamlaka ya kuzimu na nini? Na mauti. Biblia inasema Yesu akamwambia Petro, nimekupa funguo za nini? Za ufalme, lolote utakalofungua duniani. Lakini alimpa keys of the kingdom, ambapo tunafasiri kwamba keys of the kingdom is knowledge of the what? Of the kingdom. So the kings of death, the keys of death is isiwe knowledge ya death. Alafu Yesu anakuambia nimekuja na funguo, nimechukua funguo za mauti na kuzimu. Mlikuwa mnaishi kwenye hofu ya kuzimu kwa sababu you are not able to go above the revelation of hell. Mlikuwa mna hofu na mauti kwa sababu you are not able to go above the revelation of death. But Christ alipokufa akaenda kuzimu, maana yake alipotoka na funguo ya kuzimu na funguo ya mauti, anakuambia you do not have to fear death, not because you do not fear it, but because your revelation is higher more than the revelation of death. When your revelation is not higher more than the revelation of death, you are in danger. You have to know how to die. Unatakiwa ujue jinsi unakufa. It is the process. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa ujue jinsi gani unakufa. Ndio unakufa kama kuku. Unapokufa you know. Nikatoa mfano nikasema Yesu anavyokufa. There is nothing new. Roho inapotengana na mwili, anajua kwamba hapa sasa hivi roho inatengana na mwili inatoka. Biblia inasema sisi tutawajudge angels, right? Na watu ogopa. Usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema we shall judge who? Angels. Unaelewa maana ya judgment? Nitaongelea kitu hapa. Judgment maana yake I am higher in knowledge more than you. I cannot judge you if I'm low in knowledge and you are high in knowledge. That's why the judgment of God is righteous. Because he judges. Ndio maana anasema yoyote ambaye anataka kuhukumu ajilinganishe na Mungu. Yoyote ambaye anataka kuhukumu ajilinganishe na nani? Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wa Mungu upo juu sana. Kwa hiyo maana yake kwa kadiri unataka kufanya judgment na level ulionayo, ukifanya judgment na Mungu uta desire ku grow. Sio, unanielewa mtumishi wa Mungu? Kwa hiyo Biblia inaposema kwamba we shall judge the angels, don't you know that you shall judge also the angels? Maana yake anasema hamjui kwamba ufahamu wenu utakuwa ni mkuu zaidi ya ufahamu wa maarifa wa malaika. Na ukisoma tena Biblia kwenye kitabu cha Waebrania anasema maana Mungu hakuweka ulimwengu ujao chini ya malaika. Mungu hakuweka ulimwengu ujao chini ya malaika. Lakini ulimwengu tulionao sasa upo chini ya nini? Kwa hiyo malaika anakuassist mpaka kwenye kufa. Anakuja kwa sababu hujui kufa, malaika anajua mpaka kuichomoa roho. Sawa eh? Anatenga roho na nini? Kwa hiyo as long mpaka sasa hivi malaika anakuassist mpaka kwenye kufa, maana yake you cannot judge an angel because his revelation is above you. Jamani, hivi vitu sio fact, ni process. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
As long as sasa hivi wewe hata tukwambia njia ya kwenda mbinguni huijui, lakini malaika hapa hivi anajua njia ya kwenda mbinguni. Yesu akitoka kwenye mwili jamani, kwenda mbinguni si ni kwao? Kwa hiyo anatembea. Anakuwa anaenda wapi? Lakini sasa hivi hapa ufe, ukachomoka ghafla kwenye mwili, kwanza utashangaa mbona nimekufa? Kwa sababu ulikuwa hujui kama utakufa. Hiyo ni moja. Lakini cha pili, unajikuta kwenye environment ambayo huifahamu. Kwa hiyo inabidi waje ambao wanaifahamu environment. How can you say that you are spiritual? There are some people who are spiritual that will guide your spirit. Hallelujah. Nilikuwa naongea habari za Yesu. Nikasema hivi, Yesu sasa akasema nakufa. Si wanafunzi wakasikitika. Biblia inasema Petro akamvuta Yesu akamkemea. Unajua Petro alikuwa mkubwa kwa Yesu. Akamvuta, akamkemea akasema kono. Yaani kemea, sio unanielewa? Kemea, unasemaje kwamba unakufa? Huduma ndo tumeanza. Kwa sababu Yesu kafanya huduma miaka mingapi? Kafanya huduma miaka 3. Kwa Petro ameshazoa huduma za kina Isaya zinaenda miaka 40. Kashazoa huduma za kina Yeremia, mambo yakianza miaka 3 ndo mapambano yanaanza. Afu Yesu kapiga tu huduma siku moja, katoka wilderness kuomba. Kaingia, ukiangalia Mathayo 5, the first sermon of Jesus Christ, heri wenye moyo safi, sokoni pale. Kapiga injili. Watu wakasema huyu jamaa ni nani? Wakaanza kumfuata. Akaja akachagua tena shara wale 12, lakini kuwepo wengi ambao tayari so Petro anaona huduma inafanyaje? Inachepuka. Lakini Yesu anajua huduma yangu mimi ni miaka mingapi? 3. Miaka 3 na depart. Nikisha depart mfanyaje? Kwa hiyo Petro alichofanya alikuwa anafanya kitu sahihi. Kama mtu ambaye kwenye huduma anajua labda huyu jamaa labda amemsema amekata tamaa. Ndio maana anaona kama afanyaje anakufa. But Jesus was speaking of his death. Kwa hiyo maana yake kama tukiishi na Yesu hivi fasho, jamani, tungekuwa partially. Maana yake kama kumjua Mungu tungekuwa tunamjua very far, kwa sababu tunavyomtazama sasa hivi Yesu ni tofauti na kama tungeishi naye uso kwa uso. Naye asubuhi. Una bwana hujapiga mswaki, mswaki wako huu hapa. That in normal life. Yaani najaribu kuweka picha ya Yesu iwe ili uweze kuelewa na uweze kufaidi unapomquestion Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama mnaishi kama hivi asubuhi, kama wewe ndo mtumishi wa Bwana wako ambaye ndo Yesu, unapoamka unaamka asubuhi unamtengea kuoga, muandalia mswaki, mzee, mswaki huu hapa tayari. Nguo gani? Navaa nguo fulani, umenyosha. Yesu hapo mpendeze. Hebu ngoja ni brush kiatu. Una brush. Bwana Yesu asifiwe. In a normal life, in a normal sense. Si ndivyo? Kwa hiyo nikija hapa nikasema I am Jesus. Wote hapo kwanza huyu jamaa anazingua. Wote hapo mnafanyaje? Mnatoka. Sababu this is a car. Si mnanielewa vizuri? So it was not easy for the people ambao Yesu alikuwa anahubiria, ilikuwa sio simple kupokea injili. Si unanielewa vizuri? Sasa Paulo anachojaribu kutuelezea, okay, sisi tuna raha kwa sababu tumeshakuta matendo ya Yesu. Yesu akafungua macho vipofu. Yesu akabandika watu mikono, wakawa na nguvu ya kwenda kuhubiri. Yesu akafanya hiki. Kwa hiyo tumeshakuta ile imani. Kwa hiyo perspective za kwetu kupokea jina la Yesu sio ngumu. Tunakwenda sawa? Lakini sasa Mungu hataki tu tupokee jina la Yesu na tuamini katika nguvu zake, kwa sababu imani yoyote ina matokeo. Imani yoyote ina matokeo. As long as kama faulu. Unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ukiamini kwamba utapata hela, kuna hawataki kuomba wazazi wao wanapeka sana, lakini anasema mimi nitakuwa tajiri sana, na amekuwa tajiri na anapiga pombe. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Amefocus kwenye kile kitu ambacho anakihitaji. Sasa sisi tuna advantage kwa sababu we believe in the revelation of God in flesh. Lakini advantage yetu inakuja kwa sababu tutakuwa tuna uwezo wa kufanya interpretation ya hilo neno lililovaa mwili. Na maana kwa hakuna njia nyingi kwenda kwa Mungu. Unapomwona Muislamu kweli, I don't teach religious thing wala sikujengei bias, lakini ni ukweli ambao nitakuwa ujue. Mtu yoyote ambapo anaenda wrong doctrinally anakosea. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosea kwenye doctrine umekosea kukutana na Mungu. Kwa hiyo haijalishi tunaamini nini, haijalishi tuna magrupu gani, haijalishi majumuiya yetu yapo kwa namna gani, mikusanyiko ipo kwa namna gani, lakini as long as doctrinally we have an error, as long as we are not correct accurately. Sasa nitakufundisha unajuaje kwamba upo accurate kwenye doctrine. I will teach you mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nakwambia unapokuja, the first mentality ya upendo, wala sikufundisha uende kwa Sababu mwingine nilisema last week nikasema ukitoka usipambanie maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Usiboast kwa ajili ya maarifa, utakuwa unakosa ibilisi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. We don't boast in the revelation. Na yoyote ambaye anapata revelation ya Mungu huwa boast. Kwa sababu Biblia inasema yoyote aongezaye maarifa anajenga uchungu ndani yake, kwa sababu anaona kitu Kristo alicholeta, alafu anaona gap ambalo wanadamu wanalifanya katika kupokea kile kitu ambacho Kristo alileta. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Now let us go. Greater is the mystery of godliness without controversy. Hiyo ni 16, si ndivyo? Inapofuatia anasema God was manifest in flesh, justified in the spirit, seen of angels, preached unto the Gentiles, believed on in the world, received up into glory. Sasa angalia, anapoanza kuifanyia interpretation mystery ambayo ni great, anatuonyesha mambo kama manne. Nataka niongelee mambo matatu leo. Sawa watumishi wa Mungu? Nataka niongelee mambo matatu. Anasema God manifested in the flesh. Sawa eh? Mungu alifunuliwa katika mwili. So the first mystery ambayo tunaiona, the first enigma ambayo tunaiona ni Mungu katika mwili. Now let us go together. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. The first mystery ambayo tunaiona ni Mungu kufunuliwa katika mwili. Without controversy, greater is the mystery of godliness, for God was manifested in the flesh. Mungu alifunuliwa katika mwili. Kwa tunapoitazama siri ya Yesu Kristo, kitu cha kwanza ambacho tunakitazama ni Mungu kufunuliwa katika mwili. God was manifested in flesh. God is not the flesh, but God was manifested in the flesh. God do not have a cover. Yeye mwenyewe sio siri kwake, lakini Mungu anapofunuliwa kwa wanadamu haendi Mungu halisi, anaenda Mungu in a veil. That's why God akavaa mwili akawa a flesh that is called Jesus Christ. Ndio maana last week nikasema unapomshuhudia Yesu Kristo ni tofauti na utakapokuwa unamshuhudia Mungu, kwa sababu Yesu ni Mungu aliyevaa mwili. That is the first mystery. Hiyo ndo siri ya kwanza. Anasema greater is the mystery for God. Kwa hiyo anaanza kuelezea mystery jinsi ilivyokaa. Anasema Mungu alivaa mwili. God was in flesh. Haijawahi tokea God in flesh in his fullness. Biblia inasema kwamba Jesus is the fullness of God in Christ Jesus. Si unanielewa vizuri? Jesus is the fullness of God in Christ. That's why the mystery of is Christ. Sawa? Kwa hiyo the first mystery ni kwamba Mungu alivaa mwili. Now, sasa nikianza kuifanyia interpretation first mystery, Waislamu mpaka leo hawatuelewi wa Kristo kwa sababu tunaamini kwamba Mungu alivaa mwili. Au tunaenda pamoja? Wahindu wanakubaliana kwamba Mungu anaweza akavaa mwili, lakini Mungu aliyevaa mwili wanasema sio Mungu ila ni mtu yoyote, kwa sababu wote tunapoumbwa tunaumbwa with the Christ image. Kwa hiyo vile Kristo anaposema yeye ni Mungu, sio kwa sababu yeye ni Mungu, lakini kwa sababu ni mtu aliyefikia consciousness ya kujua kwamba ana sura ya Kristo ndani. So they don't believe kwamba Kristo alikuja kuokoa duniani kama Mungu, but they believe kwamba Christ was God, alifikia the consciousness capability ya kujua divinity nature ndani yake, ambao Wahindu ni sawasawa na Wabudha, wanapishana kwenye mambo machache tu. Unanielewa vizuri? Science inakuja inasema no, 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 no. If Christ was God, we are all gods, kwa sababu God is not a person, but God is a state of being. So any person can be a god, which is a fact. We are all gods. But we are gods because we have a Father in heaven that we call him Abba in the Holy Spirit, not because the state of being. Science tulionayo sasa hivi inatufundisha kwamba kuwa Mungu ni kufikia state of being. Kwa hiyo we don't have an entity that is called God, but we have state. Kwa hiyo kama wote tukifikia state of being ya kuwa Mungu, maana yake tutakuwa tumetokana na seli, afu imetokea evolution, tumefikia state of being ya kuwa Mungu. Hiyo ni controversy ya kwanza. Because God manifested in flesh. Kwa hiyo kwenye Mungu Kuvaa mwili kwenye Mungu tu, kuvaa mwili tukielewa jinsi Mungu anavyovaa mwili, maana yake chote tunakisomba, kwa sababu shida yao wenyewe ni kwamba tu Mungu hakuvaa mwili. Si unanielewa vizuri? Shida yao ni Mungu tu kuvaa mwili. Tukiweza kufanya interpretation ya jinsi gani Mungu anavaa mwili na jinsi gani Mungu ana manifest in the flesh, maana yake science, wanasayansi tutakuwa tumebeba, Wahindu tumebeba, Wabudha tumebeba. Kama tukienda knowledge, sio kwa belief, kwa sababu nanyoa na belief ambayo saa zingine hawajui maana yake. They are very deep by the way, Hindus. Sio unanielewa vizuri? They are very deep. Kwa maana kama sisi wa Kristo we are going to preach to them, maana yake we have to be deeper. Unajua Biblia inasema Suleiman alikuwa na maarifa ya miti yote, ya wanyama wote, wa samaki wa baharini. Anasema alikuwa na maarifa ya watu wa mashariki ya mbali. Nani akae kusoma hiyo scripture? Sasa mashariki ya mbali kwa tunaongelea Korea, Japan, India. Yaani anaposema, yani Suleiman alikuwa na maarifa kushinda hata watu wa mashariki ya mbali. Maana yake hao watu wana maarifa. Sio unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ili sisi tuweze kuwahubiria hawa watu so that we can confront. Maana Yesu aweza akampeleka Yesu kwa Waroma, Yesu aweza akampeleka Yesu kwa mataifa, Yesu aweza akampeleka Petro kwa Wahindu kwa mfano. Aweza akampeleka Petro Misri, kwa sababu Petro kweli anajua injili ya Kiyahudi, lakini Petro ukimpeleka out of the territory unamuua. Do you understand me? Petro ukimpeleka out of territory unamuua, kwa sababu maarifa alionayo hayamruhusu aongee na Egypt. Egypt jamani ni konki kwenye maarifa. They are very deep in knowledge. Si unanielewa? One day I came, nilikuwa na search baadhi, nasoma theology mwenyewe online. Nilikuwa naangalia baadhi ya materials za zamani na historia naangalia. Nikakuta kuna gospel fulani hazipo, lakini ni archaeologists wamezipata, kwa hiyo wamezihifadhi wenyewe, sawa eh? Kuna hiyo gospel inaitwa Gospel of Egypt. Wamefanya calculation kwenye gospel. Si mnanielewa vizuri? Kuna calculation ile kwenye ile epistle, kuna calculation kabisa. Kwa hiyo kama unampeleka mtu Egypt, lazima umpeleke mtu kama Paulo. Kwa sababu Paulo alikuwa kama aliwachanganya, wamempeleka mahakamani akaongea Kiroma. Wala akasema kwanza wewe ni Mroma? Akasema hapa. Lakini mbona kama unaongea Kiroma? Mbona kama unajua mambo ya Kiroma? Akawa anajaribu kuchanganya cultures kwa sababu alikuwa na maarifa mpaka ya huko. Maana yake territorial yetu increase inategemea kiwango cha ufahamu ambacho tunacho. By the way, kwenye jamii tulionayo tuna ufahamu mkubwa kutokana na exposure ya maarifa na globalization. Si unanielewa vizuri? Si unanielewa vizuri? Maana yake you can go anywhere. Lakini are you prepared to go there? Are you prepared to go and preach? Lazima uwe taught the revelation of Christ. Utaenda kupotea kwa Wahindu. La sivyo utasema tu mimi namwamini Yesu basi bwana. La sivyo Yesu anaweza akasema kama alivyosema shika sana. We don't want to be there. We don't want, unajua wale alikuwa anaonea huruma. Akaona hawa jamaa wapo exposed kwenye teaching. Kwa kuwasaidia revelation yao hiyo hapa. Shika sana asije muovu. That's why God was speaking to me this week when I was praying. Ameniambia viriba vipya divai mpya. Watu mlikuwa mlikuwa naandika kwenye my status, lakini viriba vipya divai mpya. Kwa sababu sometimes when a teaching is being introduced, there is need zinatakiwa zije fresh mind. Lazima tukichanganya divai mpya kwenye kiriba kuukuu tutapasua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. We must be prepared to stand with Christ. We must be prepared to interpret Christ. Kwa hiyo tusifikie jamani ile hatua mpaka Yesu anasema shika sana ulicho nacho. Asije mwovu. Manake anakuonea huruma kwamba huyu dogo asiposhika sana alicho nacho, maana yake huyu tunampoteza kwenye imani, kwa sababu atakuja mafundisho mageni, lakini hana uwezo wa kupambanua siri za kiungu. Na kama hana uwezo wa kupambanua siri za kiungu, ngoja tu nimwambie komaa, sema tu mimi namwamini Yesu, hayo maarifa siyataki. Namwamini Yesu, hayo maarifa siyataki. That's why tunapokuwa exposed kwenye different kinds of knowledge. Ukija pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, kuna watu ambao ni atheist. Mimi nimepambana nao from my diploma level kutoka mwaka 2012, napambana watu ambao ni wana character the atheist. Kwa hiyo ninachokisema nakifahamu. Wana tempo yao ipo hapa Makumbusho.
Unanielewa vizuri? Ni meditators. Juzi niuliza wangapi wanafanya yoga, mkunijibu. Kama unafanya yoga nitafute tukitoka. Sawa eh? Nitakuelekeza baadhi ya vitu. Sawa eh? It's not right kwenye Christian race. Lakini kama hauna maarifa ya kutosha, na mimi kipindi kile kama Mungu asingeniwahi kwenye revelation, kwa sababu nilikuwa ni mchunguzi sana wa vitu. Kwa hiyo kama Mungu asingeniwahi kunitrain, leo ningekuwa kabisa ningekuwa nimepotea, because I speak the truth that is a lie in it. Yaani ni ukweli ambao ndani yake hauna ukweli. Nakumbuka tulivyombana yule jamaa mmoja ambaye alikuwa anapeleka watu kwenye ile temple kufanya meditation, tulimbana tukawa tumemwokoa mtu mmoja, ndio siku hiyo alikuwa anaenda mara ya kwanza, na yule kijana alikuwa ni waziri wa ulinzi, alikuwa amejaza sana. Kwa hiyo tulivyowasimamisha alikuwa anataka atu attack kwamba nyie mnajua tunakoenda. Lakini baadaye baada ya kukaa kusikiliza conversation yetu na yule jamaa, akasema ngoja tu nitaenda siku nyingine, leo nisiende. Kwa hiyo siku ile ya kwenda akabaki. Lakini baadaye akaenda kufuatilia historia ya yule jamaa mwenzake, akakuta kwamba amejiingiza kwenye vitu vingi sana. Baadaye yule jamaa baada ya kwenda kule kwenye temple, kwa sababu tulikuwa ameshakutana na watu ambao ni kama wamejua what he's doing, alinifuata baadaye chumbani. Tukaenda kiwanjani, nakumbuka nilikuwa naogopa kwenda. Nikamchukua yule mwenzangu tukaenda kiwanjani. Tulivyoenda kiwanjani, yule ndugu neno la kwanza alilosema, akasema kwa sababu nilisema meditation nikawa nimeongea na kina Buddha, usifikiri kwamba sisi ni wajenzi huru. Na mimi nikajifanya sijui, nikasema wajenzi huru ndo nini kwanza? Akasema hawa Freemason. Nikasema mimi hata sisemi kwamba ni Freemason. Baadaye mjadala ulivyoenda, kwa sababu alikuwa anataka nichote akili. Baadaye mjadala ulivyoenda mwishoni, na mimi nikambana na yeye akanibana, japokuwa mwenyewe pale kuna point akiongea najua kabisa, yani hapa nitauliza baadaye, ngoja niende kwenye maombi. Lakini baadaye baada ya kumbana tumefika kwenye equilibrium. Sasa kila mtu anapumulia mashine. Akasema kitu kimoja. Akasema na Emmanuel nyinyi mnayemsema Yesu sio Yesu, ni Lucifer. Kwa nikasema aha, basi brother tutaonana siku nyingine. Kwa sababu akawa ameshajilivi. Sio, unanielewa vizuri? Akawa njoo nikwambie, this is a prophetic time ambayo tunaenda. Usifikiri kwamba sasa hivi tunamalizia injili za vijijini zitakuwa zimeisha. Kwa sababu wajinga wajinga wote ambao walikuwa hawajui, hawana exposure ya maarifa ndio wanaisha. Vijiji sasa hivi vinaisha. Wote tunakutana kwenye maarifa. Kwa hiyo kwenda kuhubiri sasa hivi haihitaji tu kusema Yesu ni Bwana. You are confronting a person with a PhD in philosophy. You are confronting a person ambaye hata hana PhD kwenye philosophy au kwenye nini, lakini anajua kwa sababu maarifa yamekuwa kununuliwa. If you are not prepared, baada ya kuhubiri utahubiriwa na utaokoka kwenye filosofia. Do you understand me? Mnanielewa? Divai mpya, viriba vipya. Ndio maana you are many youth, nyie hamjui kwa nini mnakuja kama ni vijana. Si mnanielewa vizuri? Lakini God is creating an ambayo itasimama kwenye prophetic time ambayo inakuja. Kwa nini sasa hivi tunapata shida kwenye exposure ya maarifa? Because we are never prepared for knowledge. Na mtu anaenda tu anasoma internet, anafikia anapata maarifa. Information sio revelation. You can have a lot of information but you don't have a single revelation of the information that you have. Unaelewa mtumishi wa Mungu? That's why we must be very serious with God in our time. We must be able to explain our faith. Usipoweza kuexplain your faith, what do you believe? Unaamini katika nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Marekani makanisa yote yanabadilika kuwa madisco. Because the youth, there is something they need because of time. Lakini kanisa tunachelewa kuprovide a message that is relevant. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Maombi wanakimbia. Kwa sababu kuna mtu kutana naye anasema sasa tukienda tunaomba pesa tu. Do you understand me? There is something these people are looking for. Kuna kiu ambayo Mungu ameiweka. It is a prophetic time kabisa. Ni kiu ya kumjua Mungu kabisa. Lakini kiu ya kumjua Mungu inapokosa the feeder, inapokosa chakula, huyu mtu anakula chochote. Unajua mtu mwenye njaa wewe, anakula chochote. Anaomba kwa wazazi wake chakula hawampi. Ataenda kuchuma hata matunda atakula. Ataenda kutafuta chakula kwa jirani atakula. Sasa jirani asipokuwa sawasawa na mzazi wake katika akili, ndio maana mtoto anakuwa wa jirani au mtoto wa mzazi. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Now, how do we achieve this? It is not By having informations about a lot of things. No, no, no. It is about having the accurate information about Christ. I'm telling you the truth. I'm telling you the truth. You have the accurate information. When you have the accurate revelation in Jesus Christ, you are a conqueror. You are going to do great exploits. Why? Kwa sababu you have the thing that created all things. But inachukua msuli. Bwana Yesu asifiwe. Na mbeleni nitakufundisha kwa nini Yesu alitoa mfano wa mpanzi. Na kwenye zile mbegu tukianza kuchanganua utajiona upo wapi katika zile mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu shetani anatafuta revelation ya Kristo isizaliwe ndani. Sasa usipokuwa mjanja na usipokuwa trained kuhakikisha neno la Kristo linazaliwa ndani yako, utapata shida. Utakuwa unaamini lakini ndani yako utakuwa unasikia very big. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Without controversy, greater is the mystery of godliness. For God manifested in flesh. Yohana Mtakatifu 1:14. Naye neno alifanyika mwili, naye akakaa kwetu. Naye neno alifanyika mwili, naye akakaa nao. Rudi nyuma kidogo, nilikufundisha kwa habari ya hadithi. Nilisema hivi, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu akaumba na nchi kupitia neno. Hivi vitu tunavirudia kila siku ili vikae kichwani kwako so that you can master the revelation. Sawa mtumishi wa Mungu? Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi kupitia neno. Neno ndo lilifanya mbingu likafanya nchi. Mwanadamu ni matokeo ya uumbaji wa nchi. Kuna viumbe vya mbingu na kuna viumbe vya nchi. Mungu anasema mbingu za mbingu ni za kwangu, lakini nchi nimekupa nani? Maana yake the revelation of the heavens of the heavens it is mine, but the revelation of earth nimekupa nani? Mwanadamu. Sawa eh? Yesu Kristo ni neno aliyefanya mbingu akafanya na nchi. Sasa huyu Yesu Kristo anakuja kufunuliwa kama kiumbe wa nchi. Ndio maana anasema neno likafanyika mwili. Kwa hiyo ili ulielewe neno, nikasema ulielewe neno lazima ujifunze kutoka nje ya mwili. Kwa sababu neno kama neno halina mwili. Ila wewe unavyoliona neno lazima liwe limevaa. How many tunaelewana mpaka hapo? Sawa. Neno kama neno halijavaa, neno ndo limetengeneza embodiment. Unapoona malaika they have spiritual bodies it's because of the word. Unapoona duniani kuna weupe kuna weusi, neno. Unapoona duniani kuna viumbe vingi vinavyoonekana na visivyoonekana duniani, ni neno limefanya hivyo vitu vyote. Sasa hili neno lilikuwa linataka kufunuliwa kwa wanadamu. Ndio maana Biblia inasema maana hakuchukua mfano wa malaika, lakini alichukua mfano wa mtumwa, kwa sababu alikuwa anataka waokoe wale waliotoka katika the seed of Abraham. Kwa hiyo kuna mbegu ya Ibrahim ambao ni wanadamu, ambao anatokana na Adamu wa kwanza. Adamu wa kwanza alitoka katika udongo akawa nafsi hai, akavaa mwili. Neno linapokuja kwenye uzao wa Adamu halichukui sura ya malaika. Sasa angalia Paulo anachosema. Anasema maana hakuchukua mfano wa malaika. Manake Yesu kama angetaka kuoperate kwenye dimension of angels angechukua mfano wa malaika. But hakutaka kuoperate in the dimension of angels, alitaka kuoperate kwenye sura ya mtumwa, ambayo sura ya mtumwa ni mwanadamu. Kwa hiyo neno lilipovaa mwili lilivaa mfano wa mwanadamu. Linaweza likavaa mfano wa malaika, linaweza likavaa mfano wa kitu chochote linachotaka kujifunua kwacho. Lakini kwa sababu neno lilikuwa nataka lifunuliwe katikati ya jamii ya wanadamu, likatoka kama mwanadamu. Kwa hiyo kama tukitoa the flesh, tukitoa veil ya mwanadamu, utakachokikuta kule ndani kama neno hakitokani na mwanadamu, kwa sababu neno sio mwanadamu. Lakini mwanadamu alihifadhi neno ndani ya mwili. Ndio maana anasema the mystery kwamba God, Mungu sio mweupe, Mungu sio mweusi, sio mrefu wala mfupi. Najua Biblia inasema macho ya Mungu, si ndivyo? Inawezekana hana hata macho.
Ila okay, I told you about God is speaking anaongelea kwenye parable. Sasa unafikiri Mungu asingeongelea macho, ungefikiri Mungu anaonaje? Kwa sababu perspective ya kwako imekuwa limited. Ili uone lazima uwe na nini? Ili unuse lazima uwe na nini? Na pua. Sio, unanielewa vizuri? Ili ufanye kazi lazima uwe na mikono. Ili utembee lazima uwe na miguu. Mungu anavyoongea, Mungu anatembea katikati. Sio kama Mungu anatembea. He is helping you to capture a picture kwamba there is God in the midst of you. Sio, unaelewa vizuri? Sasa utaniambia nini kwa habari ya wenye uhai wanne? Wana sura nne. Sisi ni viumbe sura ngapi? Moja. Tunaangalia upande huu, lakini ukimwangalia mwenye uhai moja ana sura ya simba, ana sura ya binadamu, ana sura ya ng'ombe, ana sura ya tai. Kwa hiyo maana yake akiwa huku anaona, akiwa huku anaona. Yaani kwanza hahitaji kugeuka. Kwa sababu muda wote, alafu Biblia inasema na amejaa macho mwili mzima. Sio, unaelewa vizuri? He is fully of eyes. Maana yake he is fully of wisdom, fully of knowledge. He knows all things. Ndio maana anakaa karibu na kiti cha Mungu cha enzi, the throne of grace, the throne of God. Sio, unaelewa vizuri? Na wale sio kwamba wanakaa kwenye kiti, maana soma vizuri maandiko yanavyoelezea, kwa sababu yanakupa structure. Yanasema wanazunguka kama ndani ya mwanga na nje, hawatoki kwenye mwanga. Sio, unanielewa vizuri? Lakini the Bible is speaking, we are born of the word of God. We are coming out from that light that they rotate upon. Si kama unaelewa? Ule mwanga, Biblia inasema Mungu the only one who is immortal, ambaye anakaa in an approachable light. Yaani anakaa kwenye nuru isiyoweza kusogeleka. Na ndio maana hata wenye uhai wanne nao wanajibanabana, wakifika pale ile nuru inaumiza. Maserafi wanajifunika na mabawa kwa sababu Mungu anakaa kwenye nuru ambayo ikafanyaje? But when Jesus is coming on earth, ili atuzae mara pili, anatuzaa kutoka kwenye nuru isiyoweza kusogeleka. So we are not born out of the light, we are born from the light. That's why our hierarchy is more than the seraphims. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo manake kama mpaka sasa hivi tuna sura moja na wenye uhai wanne wana sura nne. Sio, unaelewa vizuri? Manake kiwango cha maarifa ambacho wanacho ni kikuu zaidi ya kwetu. Ndio maana Biblia inasema in the righteous shall be saved by knowledge. Wenye haki watapona kwa maarifa. Manake the knowledge will create a new man in them. Paulo anasema ni nani aliyewaloga? Mnanipa kazi sasa hivi ya kuwaombea mpaka Kristo aumbike upya. Walikuwa wamepotea kwenye fundisho. Manake maarifa yakawa hayafanyi Kristo agrow ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hilo neno lilipokuja kufunuliwa duniani, halina pua na mdomo neno, lakini limefunuliwa kwenye watu wenye pua na mdomo. Kwa hiyo Yesu akatembea katikati ya wanadamu, sio kwa sababu ni mwanadamu, no, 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 ni kwa sababu anataka ajifunue katikati ya wanadamu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kitakusaidia kwanza kuelewa the mystery of the divine ni kuelewa jinsi gani Yesu anavaa mwili. How is Jesus God? If you understand how is Jesus God, you are in a better place. I know many of us hapa believe kwamba Jesus is God. How is Jesus God? Alisema kwamba ni Mungu. Jinsi gani Yesu ni Mungu? These things are calculated in spirit. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiangalia hizi mystery ambazo zimetajwa hapa, anasema God manifested in flesh, justified in the spirit, received up into glory. Ukiangalia hizi zote ni procedure ambazo mwanadamu anatembea nazo katika kukua kumjua Mungu. Kwa sababu tunachokisubiria sisi hapa ni kuchukuliwa katika utukufu na nani? That is what happened to Jesus. But as we are waiting, we must be justified in spirit through the what? The Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. But we are born in the flesh. We did not incarnate. Christ incarnated, but we are born. Lakini tunavyomjua Kristo ndo tuna uwezo wa kutambua umoja wetu na Kristo hata kabla ya kuvaa miili. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. God manifested in the flesh. Mungu ameonekana katika mwili. How is Jesus God? This is the first question. It's not, sio kwamba uamini katika Kristo unapo argue na Kristo. Unapo ask Kristo kwamba jinsi gani wewe ni Mungu. Ndio, of course, hivi mnajua kwamba Injili ni vision ya Yesu, sio vision ya wanadamu. It is the vision of Christ. And then ulimwengu, kwa sababu yeye, unajua Yesu amekuja duniani Kumbe alivyokuja duniani hapa hadisi hadisi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wakati anakuja hapa duniani, kumbe alikuwa ametumwa kutoka huko mbinguni. Sisi wote hapo tulipozaliwa, inawezekana umezaliwa Makete, inawezekana umezaliwa Mbeya. Unapozaliwa pale, pale ndo kwenu na maisha ndo yanaanziaga wapi? But Christ alivyoingia kwenye mwili, anatuambia kumbe maisha yake ya kuanzia, anasema the place that I came from, nitarudi pale pale nilipotoka. Kwa hiyo anapokuja duniani hakuti vision duniani. Wote hapa tunakuta tunatumikia vision ambazo tumezikuta duniani. Kristo kuja na vision. Hakuikuta vision duniani, alikuja na vision. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja na vision duniani. Alipokuja nayo akaitimiliza. Alivyoitimiliza akatengeneza wanafunzi 12, akamwambia sasa hii vision, Petro ulikuwa hujui kutoa mapepo, nimekufundisha. Yohana ulikuwa hujui upendo, nimekufundisha. Wewe ulikuwa hujui nini, nimekufundisha. Sasa ninyi nendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili ya nani? Kwa hiyo vision ambayo tunaifanya sisi ni vision ya Yesu. Kwa sababu alikuja kutoka kwa, alikuja na vision. Tunaelewana vizuri watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unavyokaa kufanya argument na Yesu, unavyokaa kufanya conversation, wangapi wanakaga kufanya conversation? Nyosha tu mkono. Naona nimepata 1 2 3. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata kunyosha mkono ni confidence. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, I'll teach you how to pray, kwa sababu most of the time we pray because we have needs. We don't pray so that we can hear about the character of God. Kwa hiyo unaweza ukaingia kuomba ukamsikia Mungu. Hii kitu ilikuwa nipaga shida. Shangaa kwa mfano sasa hivi hapa najua baada ya wiki mbili na semina tarehe 15, tarehe 1 Disemba. Kwa maana yake kabla hizi wiki mbili hazijaisha, maana yake naomba Bwana sema na mimi kwa habari ya ibada, sema na mimi kwa habari ya ibada. Sasa ukishaingia kwenye huduma utakuwa unaomba tu kwa habari ya ibada, kwa sababu kuna watu wana njaa na wanakuja kusikiliza, kwa lazima Mungu aseme na wewe kile kitu ambacho watu watakuja kufanyaje. Kwa hiyo unaweza ukajikuta maisha yako wewe ni kuomba kusikia kinachotakiwa kusikiwa, sio kuomba kusikia kile Mungu anachosema kwa habari ya kwake kwako. Bwana Yesu asifiwe. So, your life of prayer must be changed. Lazima abadilishwe. Kuomba mahitaji kwenda kuomba revelation. Mtu mmoja akasema Yesu wakati anatamani kuomba alikuwa anaombaga nini? Hatujawahi kupewa maombi yake yani zaidi ya pale ya Getsemane. Getsemane na wakati wanafundisha wanafunzi wenzake, wanafunzi kuomba. Na ukiangalia prayer wakati anafundisha wanafunzi kuomba is full revelation. Our Father who art in heaven. Baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni is not just acknowledgement. It's a revelation. Kwa sababu Father is the source. So anasema our Father who art in heaven, our source who is in heaven. Na nishawahi kusema siku moja, nikasema Yesu anaposema baba yake ipo, baba yetu ipo mbinguni, anatupeleka wapi? Kwa sababu tunajua Mungu alikuwepo kabla ya mbingu na nini. Kwa hiyo ile prayer is a direction, it is a map. Bwana Yesu asifiwe. Of course tunaweza tukasema tunakaribia kwenda mbinguni, tunaenda mbinguni. We don't know why we are going to heaven. Si unanielewa mtumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, God is beautiful more than heaven. Serious, I'm telling you. God is beautiful more because God beautified heaven. Eh? So who do we want? The beautiful place of the beautifier? Sasa, lakini Yesu anatupeleka in a beautiful place, not a beautifier. There is something hidden in the gospel, I'm telling you. Biblia inasema na Yesu akashuka chini sana, akapanda juu sana zaidi ya mbingu ili avijaze vitu. Yaani hakuishia mbinguni, alipanda juu sana zaidi ya mbingu zote. So kama tukiangalia Yesu alivyochukua matendo yake yaishi mbinguni ni zaidi ya mbingu. Sasa zaidi ya mbingu, what is there? Bwana Yesu asifiwe. God is more beautiful more than heaven. God is more fearful more than hell. Mungu anatisha kuliko jehanamu ya moto. So you come to find out kwamba tukianza kweli kumjua Mungu, hatutamjua Mungu kwa sababu we are going to the beauty of heaven or because we are fearful because of hell.
But we know God because we need a fellowship. This is what we are looking for. Many believe because umewekewa njia, njia ya uzima na njia ya mauti. Kwa hiyo unapambana hapo. Oh, unafikiri ukiwekewa chakula kizuri na chakula kibaya. Of course kwa sisi huku sasa hivi ukawekewa kuku wa KFC wa unga, ukawekewa na ugali na matembele, wengi tutakula kuku wa KFC, japokuwa matembele ndo yana afya, lakini kutokana na perspective, right? Kwa hiyo it is normal a perspective kwamba unapowekewa njia ya uzima na njia ya mauti utachagua tu uzima. Kwa hiyo kuna watu tunalazimisha kumwamini Yesu. Kwa hiyo Yesu ni mzuri jamani, sio kwa sababu tunaenda mbinguni, lakini in detail hutaki kuikosa mbingu. It is good to believe in that. Si unaelewa vizuri eh? Lakini you have to understand the reason we are chasing heaven. Bwana Yesu asifiwe. Unatoka kuelewa sababu ya kwa nini you are seeking for heaven. Na nimekwambia sasa, God is more beautiful than heaven and God is more fearful than hell. Mungu anatisha kuliko moto wa jehanamu. Kwa hiyo kama unafikiri unaogopa moto wa jehanamu, hujamjua Mungu unataka kumjua. Kama unakuja kwa Mungu because you fear the fire, hujamjua. Biblia inasema kuzimu atachukuliwa, atadumbukizwa kwenye moto. Kuzimu. Now people fear about hell, but kuzimu atachukuliwa, atadumbukizwa kwenye nini? Mauti itachukuliwa, itadumbukizwa kwenye moto wa nini? Wa jehanamu. Why should you? Maana yake kama mauti atachukuliwa, atadumbukizwa kwenye moto wa jehanamu. Kama upo chini ya utumwa wa mauti, nani kakwambia utapona na moto wa jehanamu? That is a fact jamani. Spiritual things ni principles, na shetani anatutrick kwa sababu tunafikiri ni fact. Sio fact, sio fact. Si mnanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yohana sasa aelezei vizuri sana, lakini waoga wote hawataingia, waoga wote hawataingia katika Yerusalemu mpya. Ameelezea tu ni a fact, lakini when we come to a process of what he was speaking, we are in danger. And Wakristo hatuna habari. Hatuna habari. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna habari. We are so busy manipulating God and we think that we are manipulating God. Yes, manipulating God. Nitakuja kuisema siku nyingine kwa nini nimesema manipulating God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini tunafika hapa? Because we are not in a true revelation of the revelation of the word of God. Naye neno akavaa mwili, neno akavaa mwili. So when you are seeing Jesus, unaliona neno ambalo limevaa mwili. It is the revelation of the word that is in a body. It is not the true revelation of the word. Sasa Yesu akati anakaribia kuondoka, akawashirikisha wanafunzi wake, tunaita the last supper, right? Akasema huu ndo mwili wangu. Hebu tusome hiyo kidogo eti. Hebu fungua kitabu cha Luka, Luka mtakatifu.
But the path to God are many, which is not true for who believe in Jesus.
Wangapi mnanielewa lakini watumishi wa Mungu? Luka mtakatifu sura ya 22 mstari wa 17.
Kwa sababu Yesu anasema, I am the way, the truth and the life. Mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Luka mtakatifu sura ya 22 kuanzia 17.
So we have only one way to God, and that way is Jesus.
Biblia inasema, and he took the cup and gave thanks and said, take this and divide it among yourselves.
Lakini kwa ajili ya kupata resolution ya perspective ya kuitambua, wakasema sasa, kwa sababu tunachanganyana uone definition yako ya Mungu na naona definition yako ya Mungu, hebu twende tukubaliane kwamba Mungu tukimwangalia anakwenda
For I say unto you, I will not drink of the fruit of the vine until the kingdom of God shall come. And he took the bread and gave thanks and brake it and gave unto them, saying, this is my body, which is given for you. This do in remembrance of me. 20. Likewise also the cup after supper, saying, this cup is the New Testament in my blood, which is shed for you. Fungua Ebrania 10. Hebrews 10. Hebrews 10 kuanzia mstari wa 19. Biblia inasema, having therefore, brethren, boldness to enter into the holiest by the blood of Jesus, by a new and living way, which he hath consecrated for us through the veil, that is to say, his flesh. Now, I want us to concentrate there. By a new and a living way which he hath consecrated for us through the veil, that is to say, his flesh. Through the veil, that is to say, his flesh. Ukisoma hiyo Luka, Yesu anawafundisha wanafunzi wake kwa habari of his body and to partake of his blood. Anawaambia huu mkate ni ishara ya mwili wangu. Nilipokuwa ninawaambia kipindi kile kwamba hamwezi mkaingia katika ufalme wa mbinguni kama hamjala mwili na kuinywa. Today I'm giving you a sign, because the blood that you see, which is the fruit of the vine, this is my blood, and the bread that is given to you, this is my body. Anasema kuleni hivi kwa kunikumbuka mimi. Eat this in remembrance of me. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Ibrania kuanzia 19, kwa hiyo sura ya 10 kuanzia mstari wa 19 mpaka 22, Paulo anakuja kusema kwamba sasa tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu pa patakatifu through the blood of Jesus Christ. Lakini mwishoni anakuja kuelezea veil. Afu kwenye veil anasema the veil is the flesh of Jesus Christ. Veil, pazia. Hapo ameandika pazia, si ndivyo watumishi wa Mungu? Eh? Pazia ambalo hilo pazia ni mwili wa Yesu Kristo. Lakini hili pazia ni la kwenda patakatifu pa pataka. Now listen to me. Lakini ukumbuke maandiko yanasema flesh and blood will never inherit the kingdom of God. But Jesus anasema hivi, you have to drink of my flesh and to partake of my blood so that you may enter into the kingdom of God. But we know for sure that flesh and blood will not enter into the kingdom of God. Now, when you partake of the flesh of Jesus Christ, you partake of the revelation of bread that is made flesh. Yesu anaposema huu ndo mwili wangu na kila mtu akampa kipande, alikuwa na kwenye dimension of revelation. The blood and the flesh is a part, it is a type of revelation on how God reveals himself to human beings. Kwa Yesu anaposema kunyweni damu yangu na kuleni mwili wangu, you have to partake. Ndio maana anawapa mkate, tunasema neno la Mungu, eh? Anawapa revelation of the flesh, anawapa and revelation of the blood, kwa sababu ukombozi wa mwanadamu unatokea in the revelation of the blood of Jesus Christ. That's why we are saved by the blood of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoiangalia communion, we are looking at a revelation that Jesus gave the church. Tunapoangalia ushirika mtakatifu, wengine wanaita sacrament, si ndivyo? Tunaangalia a type of revelation, not an act that is done. We look at the type of revelation. Ndio maana communion ni washirika watu wazima, si ndivyo? Lakini unatakiwa uwe safi. Sasa hicho ni kimvuli. Mtu mzima, you are matured. Lakini kuwa safi, you must be holy so that you can partake of the revelation. Because if you partake the revelation and you are not, kwa sababu jamani, kuwa holy ni kutokuwa na standard, ni kutokuwa balanced. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo kama haupo balance, alafu Mungu anajifunua kwako na haupo balance, yupo kwenye hatari ya kuvamiwa hata na mapepo. Si unanielewa vizuri, mtumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. So Yesu anaposema communion, mfanye hivi kwa kunikumbuka mimi, he is insisting on the type of revelation ambayo anaiachia. Sasa Paulo anakuja kutuelezea vizuri, anasema the flesh of Jesus Christ is the veil to go into the Holy of Holies. Now we have an authority through the blood to go into the Holy of Holies. Lakini the flesh or the ni mwili wa okay. Kwenye hekalu kulikuwa na milango mitatu. Sawa eh? Kabisa ambapo ulikuwa unakuta brazen altar, ile madhabahu ya kuchinjia wanyama. Baada ya pale kuna sehemu ambayo walikuwa wanaingia makuhani tu, ambayo ilikuwa inaitwa patakatifu. Ulikuwa unakuta vinara vya taa, ulikuwa unakuta the golden incense altar, ulikuwa unakuta na the table of shewbread au meza ya mikate ya onyeshao. Sawa mtumishi wa Mungu. Baada ya pale Sehemu ya mwisho ruhusiwa kuingia ni mtu huyu mmoja ambaye alikuwa ni kuhani mkuu, na kulikuwa na pazia. Na okay, now kama tukija kujifunza tutaenda in detail. Kwenye kila pazia, pazia la kwanza, pazia la pili na pazia la tatu, kulikuwa na rangi tatu: scarlet, blue and purple. Vizuri, not that nitakuja kufundisha siku scarlet, blue and purple, kwa sababu unapoanza kuinterpret flesh, hizo zina maana kuu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pazia la mwisho lilikuwa ni pazia la kuingia Holy of Holies, sawa eh? Na pazia lililopasuka kati Yesu anakufa lilikuwa ni pazia ambalo la kuingia Holy of what? Kwa sababu wanadamu walikuwa hawaruhusiwi kuingia Holy of Holies, ambapo Holy of Holies kulikuwa kuna Ark of the Covenant, na kwenye Ark of the Covenant kulikuwa na mercy seat, na kwenye mercy seat juu yake kulikuwa na mabawa ya cherubims. Biblia inasema kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu anamwambia kuhani, utakaponyunyiza ile damu, cha kwanza unapoingia kule ndani hakikisha umeweka uvumba wa kutosha ili usije ukaona kiti cha nehema pale. Kwa hiyo alikuwa anaweka uvumba wa kutosha. Akiingia kule ndani alikuwa hawezi kuona kiti cha rehema, lakini sauti ya Mungu ilikuwa inatoka katikati ya mabawa ya makerubi. Ukisoma Biblia anasema, and I shall speak to you of the cherubim's wings. That is a revelation. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, unaposoma scriptures target, yaani usisome tu kwamba ukajua, there is a target in the scriptures. Sasa Yesu anapokufa msalabani, Paulo anachotuambia kwenye Waebrania sura ya 10 anasema there was a veil, ambayo hiyo veil ilikuwa inatuminya, kwa sababu tukiongelea Ark of the Covenant tunaongelea place of reconciliation. A place of what? Na ndo maana ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo, akati Adamu ametenda, Mungu aliposema tusimwache huyu mtu akagusa kutoka kwenye mti wa nini? Wa matunda ya nini? Ya uzima. Mungu aliweka makerubi, akaweka na waka nini? Si ndivyo? A flaming sword. Sasa maana yake ukija kuangalia Ark of the Covenant unakuta kwamba cherubims are there. And ambacho Mungu alimprohibit mwanadamu kutoka the genesis of the world, aliprohibit mwanadamu asiguse mti wa uzima. Na kwa sababu hiyo ndio ilikuwa prohibition, Yesu anapokuja ni kama movie, movie imewekwa pause. Kwa hiyo Yesu anapokuja anaminya play. Kwa hiyo sisi tunaenda sasa, tunaruhusiwa kwenda kwenye mti wa uzima. Ndio maana tunakutana na makerubi pale. Sawa? Lakini kuingia Holy of Holies kulikuwa na kiambaza, there was a veil. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ibrania 10, the flesh. Kwa hiyo tunaruhusiwa kuingia kule because we have tumepata revelation of the flesh. Na ukumbuke pazia lilichanika. Tunaelewana mtumishi wa Mungu? Pazia lilifanyaje? Lilichanika. Na Yesu kwa kushinda mwili, kwa kushinda mwili sisi tunapata wokovu. Na ndio maana unachosubiria sasa hivi is the redemption of your body. Ndio maana mwisho wa dunia mili itabadilishwa, because the veil is the body into Holy of Holies. Sasa hapo nielewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. The veil into the Holy of Holies is your body. Ni mwili wa kwako ndio unakuzuia kuingia. Sasa Yesu anapokuja anachokuja kukifanya, anakuassess of the flesh. No matter you have to partake of his flesh. Kwa nini? Kwa sababu his flesh has defeated sin. When you partake of the flesh of Christ, pazia limepasuka, you are entering into the Holy of Holies through the blood of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Okay, how does that apply to you? Najua naunganisha picha. How does that apply to you? Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, alafu kwenye nchi ndo akatoa mwili. Lakini kwenye nchi kulikuwa na mambo mawili, mtumishi wa Mungu. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na mambo mangapi? Mungu alipofika duniani akakuta giza. Akasema iwe nuru. Lakini cha kushangaza ile nuru haikuishinda giza totally. Kwa sababu ile nuru ikawaka, ikafika sehemu ikasema basi. Alafu likabaki upande mwingine. Alafu tunashangaa Mungu anakuja anasema Mungu akatenga nuru, akatenga na nini?
Na giza. Kwa hiyo unapokuja on your flesh, you find two dimensions. You find dimension of light, kwa sababu you are a creature of earth. Wewe ni kiumbe wa nini? Dunia imegawanyika katika mambo mangapi? Imegawanyika katika jambo nuru. Lakini Mungu wetu, the God who is full of light. Hmm? He is the God who is full of what? Of light. And Yohana anasema na hii ndiyo habari tuliyosikia kwake, nasi ndio tunawaletea kwenu, kwamba Mungu ni nuru na ndani yake hakuna giza liwalo lolote. Lakini mwili wako unabeba karakta mbili. Mwili wako unabeba karakta ya nuru, unabeba karakta ya giza. Ili uingie Holy of Holies, you need the light, kwa sababu mti wa uzima unakuintroduce kwenye dimension of light, true light, not light and darkness. Tunaelewana mtumishi wa Mungu? Na ndio maana Mungu anamwambia Adam, usiguse mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa sababu mti wa ujuzi wa mema na mabaya unakuintroduce kwenye dimension ya mwili, partake of light and darkness. Adam alipokula, Mungu no, asiguse mti wa uzima, kwa sababu mti wa uzima it is pure light, but this guy anahitaji redemption kwa sababu he is the mixture of darkness and light. Hmm? Tunaelewana? Kwa hiyo mwili wa Adamu ukiuangalia, Adamu wa kwanza ambaye ni nafsi hai, umebeba karakta ya giza, umebeba karakta ya nuru. Tunang'ang'ania Yesu ukija tutapewa mwili mpya, si ndio? Kwa nini unapewa mwili mpya? There is a pro, kwa sababu mwili ulionao umebeba dimension kutokana na creation iliyofanyika mwanzo. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akatenga nuru. Hata kwa Torati, Torati haijaja bahati mbaya. Torati inakuja kwa ajili ya kuonyesha kosa. Kwa Torati inapokuja inakuja kwenye dimension yake kabisa, kwa sababu Torati inakuja kuonyesha nuru iko wapi na giza liko wapi. Na nikwambia there is a very great importance ya kuelewa huduma ya mauti, kwa sababu huduma ya mauti inakusaidia kukua, na inapokusaidia kukua inakusaidia kukua. Hakuna ambayo inakaota kabla kwanza. Torah is very important. Torah a very important. Sisi tunajua Torah kwa sababu ya kuzini na kunywa pombe, but Torah is speaking about the consciousness of your body, kwa sababu mwili wako umebeba dimension mbili, umebeba dimension ya nuru, umebeba na dimension ya giza. Biblia inasema Mungu wetu ni nuru. Yesu anapokuja kutuzaa katika Kristo, katika Mungu, anakuja kutuzaa katika nuru, pure light, no darkness. Si unanielewa vizuri? No darkness. Huu mwili hauwezi ukabeba pure light kwa sababu umegawanyika in two dimensions from the creation. Dunia iligoma kuwa na dimension moja, ilikuwa na dimension mbili, na wewe ukatolewa kutoka kwenye dunia ambapo mwili wako ukabeba dimension mbili. Na ndio maana wewe kutenda is not a surprise to God, because he knows the dimension ambayo unaishi. Hata anajua kwamba dimension unayoishi imegawanyika kwenye mambo mawili. Na ndio maana unaona mtu wa ujuzi wa mema na mabaya, mtu wa ujuzi wa mema na mabaya hujapandwa ili uanguke dhambini. Mtu wa ujuzi wa mema na mabaya unakuonyesha the kind of dimension that you are living. Tunaelewa na mtumishi wa Mungu? The kind of dimension, the dimension that we are living, we cannot escape good and evil. Na maana Biblia inasema na yeyote ambaye atafundisha fundisho la haki, manake lazima mind yake iwe exercised katika kuyajua mema na katika kuyajua mabaya. Hauwezi ukaanza kufundishwa about true light kama hujaanza kufundishwa, kama you have not mastered the teaching of good and evil. Biblia inasema na Yesu atakapokuja hata hukumu kusikia kuona. Na naelewa vizuri? Hata hukumu kwa kusikia na kwa kuona. Kitabu cha Isaya 11. It is clarifying how things are carried out in our dimension. Mwili wako, as long as you are waiting for a new body in Christ Jesus, it is because mwili uliobeba sasa hivi una dimension mbili, nuru na giza. Yesu anachofanya, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho, Paulo anasema hivi, kama vile Mungu alivyosema nuru iangaze, huyo huyo Mungu anaangaza katika mioyo kwa nuru ya Injili katika uso wa Yesu Kristo. Manake as long as God anaangaza ndani yako, ana separate the dimension of darkness na the dimension of light, so that you can be born of the pure light. Kwa Kwa sababu the flesh ndo veil. Kwa unavyosema imepasuka, hilo pazia, it is your body. Kinachozuia the revelation of the word of God is not because God hataki kujifunua, but our bodies has accept pure light kwa sababu zina dimension ya darkness na light. Hallelujah. Naona mnanikodolea macho. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akupe mwili mpya so that you can be born into the pure light, lazima mwili wako ubadilishwe ubebe pure light. Lakini kwa sasa huu mwili lazima ufundishwe kuperceive na kuelewa na kumaster the parts of light and darkness. Kutenganisha nuru na giza. Kutenganisha nuru na giza, you cannot be born of the pure light. Na ndo maana Yesu ndo ametimiliza nini jamani? Torati, si ndivyo? Okay, let us calculate. Sawa? Ningekuwa kumbe pale kuna ubao sema tukupanga. Lakini ni hivi. Torati ina carry capacity ya 100%. Sawa jamani? Ina carry capacity ya 100%. Kwa hiyo Mungu akatoa Torati. Watu wote waliopokea Torati, waliokuwa wanaishi, wote walikuwa wanashindwa kutembea na ile nini? Torati. Lakini Yesu anapokuja akaitimiliza Torati. Unajua Biblia, soma sasa scripture na sasa utapata picha. Biblia inasema na Yesu akaitimiliza Torati katika mwili. Do you get the picture? Torati inatimilizwa katika mwili. Why katika mwili? Kwa sababu mwili ndio una accomplish Torati kwenye nuru na nini? Okay, Torati ni 100%. Mwili huu umebeba darkness 100% tuseme. Sawa eh? Si ndivyo eh? Darkness light hiyo. Torati inapokuja, Torati ndio inamzuia mwanadamu kumuona Mungu. Torati ndio kiambaza. Torati ndio kimvuli cha mambo yajayo. Kwa hiyo tunataka tupokee ile iliyo halisi baada ya kupokea kimvuli. Kwa hiyo Torati 100%. Sasa huu mwili ambao una act kwenye Torati nao una 100%, si ndivyo? Kwa hiyo tuna 100 ya Torati alafu tuna 100 ya mwili. Torati inapofunuliwa lazima ifunuliwe kwenye 100%. Kwa sababu ikifunuliwa Torati 50%, maana yake kuna 50% itakuwa imebakia kwenye nini? Kwenye mwili. Kumbuka, Torati kazi yake ni kufichua mema na mabaya. Kwa hiyo kama mwili umebeba mema na mabaya, maana yake Torati inatakiwa ifunuliwe yote ili mema na mabaya yaliyopo kwenye mwili yaondoke. Kwa hiyo kama mwili una 100% na Torati ina 100%, ukiusubject hiyo calculation sasa, ukiusubject mwili under Torah, maana yake mwili unatakiwa uundergo process ya 100%. Na kama mwili ukiundergo 100% of Torati, maana yake mwili utabaki flesh, utabaki ni equilibrium now, utabaki empty. Hiyo ni process ya resurrection. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Najua unasema utafufuliwa lakini hujui utafufuliwaje. I'm trying to help you. Torati na 100% na mwili una 100%. Udivide mwili chini ya Torati. Sawa eh? Tulikuwa tunasema zamani mpaka hesabu iishe. Si unajua isipoisha ilikuwa na nukta. Sasa hii mpaka iishe. Kama tuna divide hapa mpaka iishe. Kwa hiyo Torati 100, mwili 100. Kwa hiyo itaenda sasa. Ukiangalia wale wote waliokuwa wanatenda Torati walikuwa wafikia 100%. Shangaa Musa mwenyewe alikuwa amemshinda. Lakini Musa japokuwa alijitahidi mpaka kile kiambaza kikatoka. Anasema Musa alipoenda kuongea nao aliongea nao akiwa na veil. Lakini yeye alipokuwa anaongea na Mungu alikuwa anaitoa. Musa alikuwa anaongea out of the dimension of Torah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisubject mwili hapo, kwa hiyo inaanza kutembea 5%, 10%. Sasa wote waliokuwa wanatembea chini ya Torati kuwa hawawezi wakafikia 100% Torati. Ila Yesu anavyokuja ameitimiliza Torati kwenye mwili. Ameenda 100 ya Torati. Kwa hiyo ukichunguza mwili wa Yesu of view, kwa sababu Torati ilitimilizwa, ukichunguza mwili wa Yesu haukuti na light na darkness, kwa sababu Torati imemalizwa uploaded kwenye mwili. Mnanielewa? Imekuwa uploaded kwenye mwili. Kwa hiyo mwili kama ni virus fanya kazi fupi. Kwa hiyo mwili ya window ipo, anza sasa kuingiza new software. Inaanza kuingiza software ya kwanza. Software ambayo inasema mwili itabadilishwa. Why? Torah haina nguvu na mwili subjected tena kwenye light and darkness. Sio kwa sababu umeamini, kwa sababu umeenda under process. Hapo Bwana asifiwe.
Asifiwe. Nimeelewa kwa nini mmenielewa? Kwa sababu nimesema ku upload program. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ulivyo upload mwili ukabakia sasa free. Mwili ukabakia free kwa kuweza kudiscern good and evil. Mungu ndo anaanza kuingiza program mpya ya pure light. Sasa ndo pale mtu anasema nimefufuliwa, nimepokea mwili. Hatujui tutakuwa. Sikiza Yohana anachosema. Hatujui jinsi ambavyo tutakuwa, lakini tutafanana naye. Anasema na yeyote mwenye hili hujitakasa kama Yesu Kristo alivyo mtakatifu. Yesu sio mtakatifu kwa sababu anatenganisha nuru na giza. No, no. Yesu Kristo ni mtakatifu kwa sababu he is a pure light. Yesu Kristo si mtakatifu kwa sababu anatenda dhambi anatubu. No, no, no. Yesu Kristo ni mtakatifu kwa sababu that is his seed. Kwa unajitakasaje? Kwa sababu utakaso wako wewe umebase kwenye nuru na nini? Lakini ili upokee mwili mpya, inabidi ujitakase kama Yesu alivyo mtakatifu. Utakatifu wa Yesu basic yake ni nini? Ili ugundue Yesu ni mtakatifu unaangalia nini? Sisi tunaangalia nimeomba, nipo clean, sijawaza vibaya, sijatenda vibaya. Sio utakatifu wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jua utakatifu wa Yesu Kristo unakuja imani, si ndivyo? Lakini imani ni revelation. Faith is a revelation. Ndio maana imani ina include kuwa na awareness na invisibles. Ni kuamini katika yale yasiyoonekana. Sio, naelewa vizuri? Ili uamini yasiyoonekana lazima upate revelation ambayo hujawahi kuyaona. Kwa hiyo ukisema imani yangu inakuja kwa sababu utakatifu wangu unakuja kwa sababu ya kuamini, maana yake you have revelation, sio kwa sababu ya kuamini kwenda kanisani au kuamini kwa sababu kila mtu anamwamini, hadi mapepo yanamwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini only those from the seed of the word, born in the revelation of who Jesus is. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. The veil is your body. Kinachozuia usiwe na clear picture of the revelation of God, it is not Satan. It is your body has to undergo the process of cleanse. Kwa sababu mwili wako una part of light and una part of darkness. Kama hivi, neno la haki haliwafai watu ambao hawajakomaa. It is not good for the unskilled. Lakini neno la haki linawafaa watu ambao fikra zao kwa kuzoezwa wanaweza wakapambanua mema na mabaya. Ili upokee neno la haki, lazima fikra ya kwako iweze kupambanua mema na mabaya. Mema na mabaya ni light and darkness. Ili neno la haki, ambao neno la haki ni pure light, lizaliwe ndani yako, manake fikra yako tena pale anaongelea about consciousness, anaongelea about the conscience, anaongelea dhamiri. Nilishakufundisha siku nikwambia consciousness na conscience ni tofauti. Hebu soma hiyo Ibrania 10 mstari wa, nikuonyeshe kitu hapo. Mstari wa 22 anasema, let us draw near with a true heart in full assurance of faith, having our hearts sprinkled from evil conscience, not consciousness. From evil conscience. Umeona mwenye Biblia ya Kiingereza hapo? From evil conscience, consciousness. Kwa hiyo ukombozi wa dhamiri na ukombozi wa ufahamu na utambuzi ni tofauti. Kiswahili hakina ladha hapo. Ila consciousness na conscience ni vitu viwili tofauti. Lakini kutengua mema na mabaya ni conscience. Kwa nini conscience? Kwa sababu conscience it is the awareness of the spirit. Wangapi mtumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukisema kulikuwa na pazia kubwa, maana hiyo story ni maarufu sana. Pazia limepasuka na kuna nyimbo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lile pazia kupasuka ni wewe kuascend above the revelation of the body in discerning the good and evil. It is you who limit the revelation of God to come to you because of your what? Na ndio maana anasema we are waiting for the redemption of flesh, kwa sababu flesh ni veil inazuia, lakini through the body, the accomplishment of Torah in the body of Jesus Christ, we are saved. Why? Because our flesh imefundishwa kupartake of the true light na kudiscern the good and evil. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Without controversy, great is the mystery of godliness.
For God manifested in flesh. Now that is the first part. Tukija kwenye second part, anasema he was taken up into glory. Akachukuliwa tena katika nini? Katika utukufu. Ukija kwa Biblia anasema kwenye kitabu cha Wafilipi, anasema yeye aliyeuvua utukufu akaji empty. Kwa hiyo Yesu kuchukuliwa kwenye utukufu kwake sio jambo jipya. Kwa sababu ya kwanza utukufu alikuwa nao, akaona kuwa Mungu sio kitu cha akaji empty utukufu. Kitheolojia wanaita kenotic theory, theory of emptying. Sasa kwenye ku empty utukufu pale kuna procedure. Empty utukufu haikutokea tu akafika duniani papo hana utukufu. Dimensions. Na unapo empty utukufu, hizo spiritual dimensions zote unazipita. Bwana asifiwe. Malaika wana utukufu, serafi wana utukufu, wenye uhai wanne wana utukufu, viumbe vya huko juu vina utukufu, hata wanadamu. Biblia cha Hezekia kule sura ya 48 anasema na the prince of Israel alipoingilia lango la mashariki, anasema shined with this with glory. Utukufu wa dunia ukang'alizwa. Paulo anasema kuna utukufu wa mili ya duniani na mili ya nini? Huu mwili wako sema hujui kuona kwamba una utukufu, lakini mwili wako una utukufu. Na ndio maana anang'aa. Sio swala la kimbingu, ni swala la kidunia. Amefikia dimension ambayo mwili wake umeng'aa katika utukufu. Ndio maana Yesu kuna anapandisha mlimani, anabadilishwa. Akawa na full splendor. Mavazi yanabadilika. Sio swala la mbinguni, ni mwili wa utukufu. Duniani hapa hapa, hata duniani miili yetu ina utukufu tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini this is happening when you understand the revelation of the flesh. Taking communion, unatakiwa uelewe hii mambo. Bwana asifiwe. Imekaa jamani? Haleluya. Imekaa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo understand, siku tutakuja kujifunza vizuri Torati. Nitakufundisha utaelewa vizuri. It is very easy. Na ndio maana jamani, huduma ya mauti ni ya msingi sana. Bila huduma ya mauti huwezi ukaishi. Kweli huduma ya mauti na laana ilikuja kwa Musa, kutoka kwa Musa. Lakini that ministry, ndio maana nasema Torati ni kiongozi kutuleta kwa nani? Kwa Kristo. How can you desert a very important like that? A ministry like that. Hiyo ministry ni very important. The bad thing ni kwamba tumefundishwa sana kukaa vibaya. Unajua nilijifunza kitu kimoja. I can't fear poverty. By the way, I have to know it. It's like life and death, right? Everybody is enjoying life, but no anyone is enjoying what? Death. Sasa hii kitu ambacho hatukienjoy ndio kitu ambacho tunakuwa kukijua sana. Telling the truth. Kwa sababu kule kutakuwa hamna negative impact kwenye kuenjoy. Ila huku unakoogopa, you have to know what you fear. Umeelewa mtumishi wa Mungu? You have to know what you fear. If you don't know what you fear, utapata tabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Utapata tabu sababu itakutesa, utakaa kwenye utumwa ambao hujategemea. Bwana Yesu asifiwe sana. The revelation of the flesh, it is the first part. Tutaendelea, hiyo inatosha kwa leo, si ndivyo? Haleluya. Au tuendelee? Mimi naweza nikasukuma mpaka kesho asubuhi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama mimi kusukuma asubuhi mpaka asubuhi nasukuma. Kwa hiyo ni wewe tu. Kwa hiyo elewa hiyo calculation ya Torati. Nenda kaichore, niliichora mara kwanza nilivyoipata, ikanisaidia sana kuelewa vitu vingi. But the revelation of the flesh is very important kwa sababu ndo veil pekee ambayo inafanya tusiende kupartake. Na nitakufundisha, hebu fungua mara mwisho kitabu cha Warumi 1:18. Nikuonyeshe kitu hapo. Kuna kitu nilikuambia kwenye exercising the anointing of the Holy Spirit. Nikasema hivi, alivyoumba mbingu, akaumba na nchi, akaumba viumbe kwenye mbingu, akaumba viumbe na nchi, ndivyo? Alafu nikasema Mungu aliumba mbingu na nchi anataka ifunue kwa viumbe waliopo ndani ya nini? Lakini ufunuo wa mbingu na kwenye nchi haitegemei viumbe vinafunua, lakini Mungu inategemea Mungu amewekaje njia ya yeye kufunuliwa kwa nini? Kwa viumbe. Hapo umenipata vizuri mzee? Umenipata vizuri? Umenipata vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Umenipata vizuri? Ili Mungu afunuliwe kwako, wewe you don't bother, kwa sababu wewe ukijua hata kama utakuwepo. Sawa? Kwa hiyo Mungu anachofanya anatengeneza njia Ya wewe kupata ufunuo wa kwake. Kwa unaposema I experience the revelation of God, it's because sio kwa sababu ume experience, ni kwa sababu kuna njia Mungu aliitengeneza wewe uka experience ufunuo. Lakini uelewe kwamba Mungu anajifunua ndani ya uumbaji. Mungu hawezi akakaa kwenye uumbaji kwa sababu yeye aliumba. Lakini ili ajifunue inabidi ajiintroduce kwenye uumbaji kwa mfumo ambao uumbaji utamjua. Ndio maana Yesu akavaa mwili. Sawa? Sasa Warumi 1:18 inasemaje? Naomba tuone Biblia yako. Warumi 1:18. Alifungua nipe. 1:18. For the wrath of God is revealed from heaven against all unrighteousness of men, who by their unrighteousness suppress the truth. For what can be known about God is plain to them, because God has shown it to them. For his invisible attributes, namely his eternal power and divine nature. Now you see that. Huko nilikuwa nakuja mbeleni. Lakini anasema for his invisible attributes, namely his eternal power and divine nature, have been clearly perceived ever since the creation of the world in the things that have been made. Nani amepata hiyo, Pastor? Hujaipata ni kitu kinachomaanisha hapo? Bwana Yesu asifiwe. Anasema the revelation of God, Mungu from the things that have been what? Bwana asifiwe. His eternal power and divine nature ambao vilikuwa vijulikana mwanzo, Mungu amewaonyesha because they are clear seen. Anasema and God has revealed them through the things that are made. Kwa hiyo ufunuo wa Mungu unapita in the creation of God. Ndio maana nikwambia to understand the flesh ni very important, kwa sababu it is the part of revelation. Mungu anaanza hiyo, tukikutoa kwenye flesh uta experience another dimension. Sio, naelewa vizuri?
Judah, we worship you, Lion of Judah. You are holy God, Lion of Judah, God. We worship you, we worship Lion of Judah, Lion, you are holy, Lion of Judah. You are holy, you are holy, Lion of Judah. We worship you, we worship Lion of Judah, Lion of you are holy. Sema mara mwisho, Lion of Judah. Labo sako ya mandele boshanda. You are holy, Lion of Judah. God is here. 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 Close your eyes. Fumba tu macho yako. Fumba macho yako. Kama endelea kuomba, endelea kuomba. I see a greater light here. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Let the Spirit of God flow. Let the Spirit of God flow. Let the Spirit of God flow. Rabobo sheketerebo. Rikekekerebo boboshia. Pokea hiyo nuru. Pokea hiyo nuru. Pokea hiyo nuru. Pokea, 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 pokea. Karababashika. Rabobo shikaraba. Yanda rabababababa. Rabobo.
Reboboshika rabababa rabakorobobosia ramashanda rabokoyamandaraba yekoribosika kariboboshekete rike reboboboseke riekete rebobosheke rekoko yamanderebosa yesekete reboboboshakayaba raboboboboshaka rika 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 Shan riakoya mama mama riakoya mama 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 riakoya mama mama zako ya barika deboza yekekekekerekogoba reketerebosaka kayaba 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 shaka. Hey! Hey, kayabashanda rabobosikaya baba randoriboshanda raboko ya manderebobo shakaya bababa rabosaka kaya mandorobosha kaya mandorobosha kaya mandorobosha kaya mandorobosha kaya mandorobosha yasotayaba yeketerebobobosai riekereboboshanda karabababasika ramanderebobobosia rabakanda rababashaka yakakayaba ramase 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 yesa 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 yes. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rababashanda rabasata yegegedebosai yegegerigogobara jagabariza jagabarazodaba ja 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 ja. Macho yako yakaone, macho yako yakaone, macho, macho. Saya baba bashanda yeseke ye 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 kaya rabo kaya bas riando basa